Naomba sasa nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa salamu fupi. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watendaji katika nafasi mbalimbali serikalini. Mheshimiwa Rais, nimeingia muda mfupi kutoka mkoani Songwe. Nimekuja na salamu zako za heri na baraka kutoka mkoani Songwe. Wanasongwe wanakutakia kila laheri katika majukumu yako. Wanasongwe wanafurahi sana kwa mafanikio waliyopata katika kipindi cha miaka miwili yako ya uongozi. Wana miradi mingi imeanza kutoa huduma kwenye maeneo yao na wanaendelea kuona miradi mingi inaendelea kujengwa. Wanasongwe kwa furaha yao, wilaya ya Momba wamekabidhi ng'ombe mzima nikuletee, lakini pia wanambozi na uongozi wa mkoa nao pia wamenipa zawadi inaonyesha picha yako na majukumu ambayo unayafanya. Zawadi zote hizi ni kufurahishwa kwa namna unavyofanya kazi na hasa huduma ambazo zimewafikia Wanasongwe kwenye maeneo yao na wilaya zao. Hakika kwa ushuhuda ambao nimeuona, iko kazi mzuri kubwa inafanywa kwenye maeneo yetu ya wilaya, vijiji, na tuna matumaini makubwa baada ya miaka miwili hii kutakuwa na nyongeza miradi ambayo pia unaendelea kuiratibu na sisi tunaifuatilia, italeta manufaa makubwa sana. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hiyo kwanza kukufikishia salamu kutoka kwa Wanasongwe. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru kuendelea kufanya maboresho ndani ya serikali na niwapongeze waheshimiwa mawaziri wawili ambao wameendelea kuaminiwa nawe katika majukumu mbalimbali na sasa umewapangia majukumu mengine mapya. Nimpongeze pia katibu mkuu ambaye pia amepanda kutoka naibu kwenda katibu mkuu. Wote kwa pamoja, hiyo ni dalili kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kuamini kutekeleza majukumu kwenye nafasi mlizopangiwa. Mheshimiwa Rais, wakiwa wanaelekea kuanza majukumu kwenye maeneo mapya, naamini kwa uzoefu walioupata kwenye utumishi wa umma wataanza vizuri kwa kutambua wizara zao, kutambua washirika wao ndani ya wizara na wadau ambao pia wananufaika na wizara, lakini na sisi tunanufaika kutoka kwao, ili kuendelea kuimarisha na kutoa huduma sahihi kwenye wizara zao. Mimi nawapongeza sana na waombea sana kwenye majukumu yenu kwa niaba ya mawaziri wenzangu ambao pia tutaendelea kuungana nanyi, tunawahakikishia kuwapa ushirikiano wakati wote katika majukumu yenu. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii.
Shukran sana. Naomba sasa nimkaribishe Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Philip Mpango. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa makatibu wakuu, Katibu Mkuu Kiongozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wengine wote mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii.
Ambayo umependa kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, lakini pia safu ya makatibu wakuu. Kocha yoyote yule huwa anatazama timu yake.